Mpaka leo. Lakini tukasema hapana, tuingie kwenye serikali ya umoja wa kitaifa ili tuweze kubadilisha hali, tusiwe na hali ile ambayo tulikuwa nayo mwaka 2020. Kuna maeneo ambayo tumefanikiwa kuleta utulivu Zanzibar. Zanzibar leo sio ile ya kupigana vikumbo kama ilivyokuwa, lakini wenzetu upande wa pili, upande wa Chama cha Mapinduzi, hatuoni dhamira yao njema. Juzi tu hapa Rais wa Zanzibar amemteua mtu ambaye ndiye alikuwa mkurugenzi wa uchaguzi wakati wa uchaguzi wa 2020 kumrudisha tena kuwa mkurugenzi wa uchaguzi. Sisi chama chetu kimesema hili halikubaliki. Jana kulikuwa kuna kikao cha kamati ya mashauriano ya mkoa ya kamati ya maalumu ya chama ya Zanzibar. Jana kikao cha kamati maalumu ya chama ya Zanzibar kujadili hali hiyo, kujadili miaka miwili hii ya serikali ya umoja wa kitaifa, dhamira ni nini. Na ndio maana tulikuwa na ziara hapa ya makamu wa kwanza. Kutokana na dharura kama hizi, tukasema makamu kwanza amalize shughuli zinazoendelea huko Zanzibar, halafu tutapanga tena ziara. Makamu atakuja, wala msiwe na mashaka na hilo. Atakuja. Mimi nimekuja kumsafishia njia tu, atakuja. Sababu lazima tuwepo wa kusafisha njia, wa kufyeka mapori ili watu wapite, au sio? Kwa makamu atakuja, msio na wasiwasi. Lakini jana kulikuwa kuna kikao na tumeamua sisi chama chetu, moja ya sifa yetu kubwa ni mashauriano na viongozi wetu wa chini. Mimi hapa ni kiongozi wa chama, lakini ni kiongozi wa chama kwa sababu yenu nyinyi wanachama. Ningekuwa nakuja hapa Mtoteka sikuti mtu, hata huko taifani wangenidharau, si ndio? Lakini taifani hawezi kunidharau. Sasa unachezea ACT, watu wa Tunduru watakumaliza. Kwa tumeamua kushuka chini kwenda kwa wanachama wetu kwenye matawi. Zanzibar kuna zaidi ya matawi 600 ya chama. Tunakwenda kukutana na kamati ya uongozi za matawi yote kwa ajili ya kuwapa taarifa ya hali halisi tunaiona sisi kama viongozi wao, halafu watuambie tufanye nini. Kabla ya kuingia serikali ya umoja wa kitaifa tulienda kwa wanachama. Wanachama wakaenda wakasema msikae nje, msimwachie nguruwe shamba la mihogo, ingeni ndani tufanye mabadiliko. Tunaenda kuwapa taarifa, hali ndio hii, bado tuendelee tu au tutoke tuingie kwenye trenches tupambane kwa ajili ya mabadiliko ambayo tunayataka ya kisiasa katika nchi yetu. Tunawapa mamlaka hayo wanachama wetu, yatakuja kwenye vikao, yatakuja kwenye kamati kuu ya chama, tutafanya maamuzi. Hiyo ndio hali ambayo tunayo. Kwa hiyo tunapozungumza kuhusu tume huru, tunajua mnachokizungumzia, na sisi viongozi wenu tunapambana kweli kweli. Mlisikia Rais Samia aliunda tume, aliunda task force kwa ajili ya kuangalia hali ya kidemokrasia. Tumemaliza ripoti ya task force. Tumeeleza tume ya uchaguzi iwe namna gani ili kesho na kesho kutwa usiende kuchagua mtu ambaye hakupata kura akaenda kuwa mbunge au diwani au mwenyekiti wa kijiji. Kwa kilio chenu cha masuala ya mabadiliko kwenye uchaguzi tumekisikia na tunakifanyia kazi.